Asante. Kama nilivyosema nilipisha hapa, lakini Mwenyezi Mungu, mfuatiliaji wa channel hii ya Sheikh Othman Michael, nadhani kama ulikuwa ukifuatilia huko nyuma tulikuwa tukija, lakini leo tumehamisha mjengo, tuko sehemu nyingine.
Ndio.
Sasa hapa nipo na kaka yangu, na mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, wakati naanza kuigiza sauti zangu za watu maarufu nilikuwa nawaanza, nilikuwa nawaweza sana sana mwanzoni kabisa ni wachekeshaji. Kipindi kile kuna wakina Mzee Mundu, wakina Mzee Jangala. Nafikiri wazee hapa tukisema hivyo mtakuwa mnawakumbuka. Kwamba mimi nakwambia wewe mzee, nataka nikwambie jambo moja. Sasa hao ndo wazee ambao kwa kipindi hiki tusianze kubisha. Sasa Mzee Mundu, nataka nikwambie mimi na wewe mzee tuzungumze. Umeona eh? Sasa baadaye hao wazee walikuwa tunawasikia kwenye radio. Lakini baadaye wakaja wakina Kingwendu. Sasa ndipo hapo nikaanza kuanza nikachange gear.
Ukachange gear.
Cha kwanza nilikuwa namuona Kingwendu na Bambo. Sasa pale ndo nikaanza, wengine wakataka kuniita Kingwendu, wengine wakataka kuniita nani. Kwa mfano hapa bwana akamtaja Kingwendu, mfano kama ingekuwepo.
He bwana Mtanga, nimekusikia kwa raha zako. Wewe maswala ya kuniambia mimi nina kitambi kama mfuko wa kinyozi, koma. Nakwambia tena Bambo, tuheshimiane kwa raha zako.
Kwa nino?
Wewe utaniambiaje mimi nina kitambi ambacho kimethibitishwa na Wizara ya Afya kwa raha zangu henwe henu?
Inategemea kitambi chako kimetuna tu muda wote kichezo.
Sasa si kitambi cha hela hichi cha kuwatumikia Watanzania kwa muda mrefu kwa raha zangu.
Sije kama mzinga wa nyuki.
Unasemaje?
Ah,
Lakini moja kwa yote nimefurahi leo. Nimefurahi, nimesikia sauti nyororo kwa raha zako.
na
Sema heno heno. Nimesikia sauti ya Omari Muhia inabembeleza. Nikajiuliza huyu hatuwezi kumpeleka studio tukapiga hela.
na mpeleko anakwenda.
Tunapiga miela tu. Anafanya yeye na tukimwita na Alikiba.
Collab.
Fanya picha lingi kwa raha zetu.
Tena
Waislamu tuwatumie vizuri mashea. Manake niko nikimuona chuma cha Mkuranga anakuja kama taarabu.
ndio.
Nikasema huyu wakimuuzi kwanza kakimbilia huko akahamia mjini.
Sasa hao ndo nilikuwa lakini vile vile inakuwepo walikuwa sasa Bambo alikuwa pamoja na Mtanga sasa hivi ambapo kuna trend nyingi sana. Kwa mfano
Kwelo nimekuoni Mtango,
Umeniona.
lakini leo tuko kwa Sheikh Osmano. Hakuni shido, tupo hapa na mimi nimefurahi kweli yani.
Hata mimi leo nimefurahi kwanza, umeona kama ni show ni ile ya mastaa wakubwa, tumekutana na mashehe wakubwa. Ehe, tuko nao katika busati la Sheikh Osman Michael.
Lakini nimefurahi sana. Kule kwetu tulikuwa tunajiuliza ili sauti inatoka wapi? Sauti ambayo inatoka nzuri nyororo. Kwa kweli hakuni shida, nimefurahi sana kuona hata watu kutoka Kongo. Kaka wangu wa Kongo yule pale.
Mkongomani. Hebu msalimie kwa Kifaransa.
Kifaransa. Bonjour.
Sawa bien, merci.
Ça va bien.
Hiyo
Wapite tu.
usimchanganye sana.
Una comprendre?
Usimchanganye sana.
Okay.
Usimchanganye sana tatuharibia.
Sawa sawa.
Hawakawia hawa. Unaweza kushikika akajigeuzi Koffi Olomide ikawa balaa duniani hapa kwa shehe.
Ni kweli, ni kweli.
Ni kweli.
Lakini tukigeukia upande huu Mtanga pamoja na Bambo ndo nakupeleka sasa kwamba watu ambao nilikuwa nikipiga nao sana. Msikie sauti ya kakangu Mtanga, lakini kuna Bambo. Lakini hapa wakikutana nakutana
Kwa kweli niko na kabambo bwana.
Ndio.
Maujiko ujiko tuko hapa.
Ujiku.
Maujiko ujiko.
Ujiku.
Tuko hapa kwa Sheikh Osman Michael.
Ndimani yake.
Tumefika, mambo yamekwenda vizuri kabisa.
Sano sano.
Sasa hivi kashughuli kameshakwisha, tunaelekea katika kasehemu kenyewe ambako ni kazuri bwana.
Ndimani yake.
Kasehemu ambako kakupiga.
Jamani we.
hawa ni kaka zangu ambao kwa kipindi kile ambao nimekurudisha nyuma kidogo.
Kusema kwamba nilikuwa nikiwafuatilia kwa ukaribu. Lakini yote kwa yote, kwa siku ya leo, kwa kuweka baraka katika nyumba hii, tunafanya vile kama Sheikh ametuita na tumefurahi. Tunashumu katika sehemu kama hii, kwa mfano angekuwa amemwalika mheshimiwa katika huko Chanika, angekuwa amemwalika Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, mambo yangekuwaje? Tumsikie kidogo.
Kazi kweli kweli. Waheshimiwa mashehe mbalimbali, watu wa dini, leo mimi sina mengi ya kuzungumza, lakini awali ya yote napenda nimshukuru sana Sheikh Othman Michael. Niye bwana. Oh, nisahau kusalimia eh? Assalamu alaikum jamani.
Wa alaikum salam.
Lakini mambo haya tunasema sisi watu wa pwani tunasema tumeemewa sana. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni sehemu ambayo mimi nimejifunza mengi. Mimi nimeona mashehe hapa, nimeona Sheikh Sha yupo, Sheikh Omar Muhia yupo. Mimi nikasema labda siku moja na mimi niwalike Msoma tupige na mambo kama haya. Lakini yote kwa yote niwashukuru sana. Mmetufundisha mengi katika Uislamu. Na ndivyo hivyo Muislamu anatakiwa kuishi. Kwa hiyo tukiwaambia watu bwana mwachie Mungu, watu wengine hawaelewi. Lakini mwenye password zetu zote ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nimefarijika kuona kwamba Waislamu napata muda wa kuweza kutoa mawaidha yenye kujenga. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana. Sheikh Ali Chande yuko wapi? Sheikh Chande yupo?
Sheikh Chande katoka tayari. Yupo hapa kweli.
Yupo bwana. Bwana upo? Nimefurahi sana kuona bwana. Wapi Buguruni? Kiwalani. Pale kuna shehe wangu mmoja hivi. Nafikiri baadaye tutazungumza bwana. Lakini endelea utoe wito kwa waumini. Tuwatumie vizuri mashehe hawa. Wakina Alikiba, Diamond, zile sauti zao nzuri zote zile, ukiwasikiliza vizuri unaona kuona unamuona kama Muhia anakuja hivi. Ukiwasikiliza vizuri unamuona kama Shaa. Lakini yote kwa yote ni kwamba wamejua dini, na sisi tunaombea vijana wetu licha ya vipaji walivyopewa na Mwenyezi Mungu, lakini waweze kumkumbuka vile vile Mwenyezi Mungu. Baada ya kusema hayo, sina mengi ya kuzungumza, niwashukuru sana.
Lakini kwa mara nyingine kabisa, mfano wakina baba wakati tunakuja huku wakawa wanajiuliza Sheikh anakaa wapi, na hapa wengi ni mashahidi, wanajiuliza nyumbani kwa Sheikh hapo ndio penyewe ama kwa mheshimiwa. Kwa tunachukulia hadhara kama hii, angekuwepo Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli ingekuwaje?
Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Mheshimiwa Sheikh Othman Michael, viongozi mbalimbali mlioweza kuhudhuria hapa. Wasalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amin.
Mimi kibinafsi nimefurahi sana, lakini vile vile huwa nafarijika sana kuwaona viongozi na wenyewe kidogo wanaishi vizuri, na hili ni jambo jema kweli kweli. Ningekuwa kule jukwaani ningesema mpigieni makofi, lakini kwa sababu niko hapa na viongozi wa dini, tuseme tu, itoshe kusema takbir.
Allahu Akbar.
Ndugu zangu, mimi kwanza Kupitia maneno ya mashehe mbalimbali leo nimesema Tanzania itakwenda kubadilika. Zile dua mlizozisoma zitamsaidia hata Mheshimiwa Rais aweze kuongoza vizuri, aepuke na hasadi. Si ndio ndugu zangu?
Kabisa kabisa. Kabisa mwamba.
Kwa hiyo niseme tu mashehe, nawakaribisha sana Chato. Kuna msikiti nilijenga kule kwa ajili ya Waislamu, na kuna msikiti ambao niliujenga hapa chini ya yule mfalme. Mambo yamekwenda safi kabisa. Wakati nakuja na msafara wangu, niko njiani nikajiuliza hapa ni kwa nani? Watu walinijibu kwamba kwa Sheikh Othman Michael. Na nikasema kwamba mkandarasi aliyotengeneza hapa yuko wapi? Hebu niiteni Sheikh. Nilishangaa, nikaona na nyumba nzuri, lakini mimi nimenemeka kwa sababu mambo yako vizuri. Nimeona anawasaidia watu wengi katika masuala ya dini, lakini vile vile anawasaidia hata kuwatengeneza kiimani. Kwa hiyo namshukuru sana Sheikh Othman Michael. Sheikh, niitieni bwana. Hebu njoo basi.
Ndio mheshimiwa.
Mimi nimefurahi sana. Wewe ni mtu wa wapi?
Wa Tanga.
Tena ni mtani wangu.
Msambaa.
Ni Msambaa na mimi ni Msukuma. Na hapa ulipo umebeba mtoto wa kike. Si vibaya huyu akaja kule Usukumani. Wasukuma we.
Oye.
Kwa hiyo mimi nakushukuru sana. Mimi nimeangalia kandarasi aliyotengeneza nyumba yako hii, ametengeneza vizuri sana. Na hakuna hata haja ya kuita watu wa TRA kwa sababu vigezo vyako ni vizuri sana. Shehe, umefanya mambo mazuri sana na una moyo mzuri kweli. Lakini nikushukuru hata vile vile kuwakusanya hawa wote viongozi wa dini. Mungu akawabariki sana. Nimefurahi sana. Wewe ni nani?
Mimi naitwa Saidi Kesi.
Saidi Kesi, wewe ni mwenyeji wa wapi?
Tanga.
Tanga. Na wewe vile vile ni mtani wangu. Ehemu hii hapa.
Bagamoyo.
Bagamoyo. Ehe. Msalimie sana Shehe nani yule? Yule shehe. Msalimie sana. Alinisaidia sana kwa dua. Mungu akamuongoze sana. Kwa hiyo nawashukuru sana. Na nimemuona kuna shehe hapa na fanana fanana kidogo. Hebu njoo basi. Njoo na wewe, ni mara yangu ya kwanza kukuona hapa. Asalamu alaykum. Unaitwa Shehe nani? Shehe Kambi, wewe ni mwenyeji wa wapi? Dar es Salaam. Wewe ni Mzaramo. Umeliona lile daraja la Kijazi? Nimewajengea ninyi ndugu zangu Wazaramo, mwache kucheza ngoma sasa. Mpitishe magari mule, Range Rover zipite mule. Umenielewa wewe Mzaramo? Haya, Wazaramo oye.
Oye.
Haya, nenda bwana.
Kwa hiyo mimi nawashukuru sana. Hawa ni watani zangu bwana. Nikasema wakati naingia madarakani nilisema nataka Dar es Salaam iwe kama Ulaya. Lakini cha ajabu mmekimbizwa pale Dar es Salaam, mmekuja Chanika kwa mzee. Nataka muendeleze mambo yawe mazuri sana. Na wasifu sana ndugu zangu, mpo hapa. Mungu akakubariki sana. Baada ya kusema hayo, ni wasifu hata wasanii. Nafanya kazi nzuri sana na watoto hawa wanasoma Korani. Endelezeni vipaji hivi. Sisi hatujui ya kesho. Hawa ndio watakaotuombea dua sisi. Nawashukuru sana. Baada ya kusema hayo, nimkaribishe hata Sheikh Othman siku moja kule Ikulu, na mimi nitazungumza hata na Mama Samia hivi uje kupiga dua pale. Lakini umenifurahisha sana. Ni shehe ambaye unaongoza kwa vitendo. Baada ya kusema hayo, chuma cha Mkuranga na kushukuru sana. Usihame bwana, manake mna mtindo wa kuhamia mjini. Nenda humo humo kwenye dini, utapokelewa vizuri. Na washukuru hata ndugu zetu wa Kongo wapo hapo, Yule Mkongomani si yupo? Yuko wapi? Hebu njoo unisalimie bwana. Njoo hapa. Ile ukienda kwenu Kongo kaseme bwana nimekutana na mheshimiwa. Unajua kuzungumza Kiswahili?
Ndio nazungumza.
Kiingereza?
Kiingereza hapana.
Kiingereza hamna. Maybe nilikuwa nafikiria labda unazungumza Kiingereza. Tungeweza kuzungumza hapa. Lakini kama ni Kiswahili kinakuwa hakina maajabu. Are you clear? Thank you very much. Wasalimie sana Kongo.
Asante.
Mwambie mheshimiwa anawapenda sana.
Asante.
Unakaa mji gani pale?
Kongo mimi nakaa Lubumbashi.
Lubumbashi.
Ndio.
Thank you very much. Wasalimie sana Lubumbashi.
Asante.
Namuona huyu wa Tanzania, sisi ni watu wa Asante sana, ubarikiwe. Haya, asante sana. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, niseme Mungu akawabariki sana.
Amin.
Mashehe wote mliotoa hapa, nataka niwakaribishe siku moja Ikulu. Na nimeshukuru hata hapa bajeti ya huyu pamoja na kuwaita, hajaja hata kwa makamu wa rais kuomba pale, ila siku nyingine uje bwana. Uje bwana. Na bajeti yako iko very reasonable. Hakuna vinywaji vingi, vinywaji ni hivi hivi. Na ukizingatia sasa hivi tuna vita katika nchi mbalimbali, umeweza kuminimize resources, hujazitumia vibaya. Endeleeni hivyo hivyo. Na baada ya kusema hayo, nimeahirisha kikao na kila mmoja sasa aondoke na maji yake. Chakula tutakula Ikulu. Asanteni sana.